Bana, mimi ni Siuzirio, nimeamua kukuletea kile ambacho watu wengi wanajiuliza katika mitandao ya kijamii, lakini pia nimewaza katika njia ambayo ni positive. Mwanamke huyu je, ni kweli anatoka na Harmonize? Harmonize ameonekana naye tu, hawajaonekana katika zile hali ambazo zitaenda kuwaletea mawazo mengi au mawazo kabisa ya mahusiano. Kumlisha mtu ni kawaida, hata kwenye mavideo vixen wanafanya hivyo kuwalisha wasanii kwenye mziki. Lakini je, kama kweli wakitoka kimahusiano watu hao wataleta mabadiliko gani? Mfano katika swala zima la Abigail Chams hapo alipo mpaka kwa hivi sasa, mpaka Harmonize hapo alipo, wote kwa pamoja wakishirikiana, management ya kwake Abigail Chams ni management ambayo ni nzito sana. Mfano Sony Music ni moja kati ya management ambayo ina manage Abigail Chams. Familia yake Abigail Chams ni moja kati ya familia ambayo ina fedha nyingi sana. Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ana management nzuri sana. Nguvu yao ya pamoja, mfano wakarelease album ya pamoja kwa mwaka 2025 au mwaka 2026, wakarelease album ya pamoja, alafu wakaanza tour mkoa kwa mkoa. Hapo ndio nilichokiwaza kwamba mafanikio yao yatakuwaje, kwa sababu Abigail Chams uwezo wake ameanza kutengeneza kuanzia akiwa mdogo kabisa. Sasa hivi yuko kwenye age ya miaka 20 na lakini mafanikio yake ambayo yameweza kuonekana kwa miaka michache ambayo ameingia kwenye tasnia hii ya mziki, basi imeweza kuwadhihirishia watu kwamba uwezo wake ni mkubwa kwa kiasi kile ambacho Harmonize kama akishirikiana naye, basi kwa namna moja au nyingine, aidha kwenye issue za kimahusiano au kwenye issue ya kimahusiano pamoja na biashara. Mfano wa Diamond Platnumz na Zuchu mpaka kwa hivi sasa hawana mtoto, lakini mahusiano yao ni yale kama relationship za form 1, form 2 mpaka form 4, kudanganyana. Yawezekana jambo lolote lile likatokea hapa mbeleni kwamba Diamond asimuoe Zuchu, na pia hata kwa Abigail Chams anaweza asiolewe na Harmonize, hilo lipo wazi. Lakini kwenye swala la kibiashara wanatengeneza pesa nyingi sana isivyo kawaida. Mfano Zuchu na Diamond Platnumz wakiandaa albamu yao, mafanikio yao lazima yawe makubwa kwa sababu wana ushawishi kwenye biashara hii ya mziki wa Tanzania. Mimi nafikiri kwamba hili jambo likichukuliwa kibiashara litaleta mantiki kubwa sana, ila kama likichukuliwa kimahusiano tu, basi mantiki hiyo inaweza ikapungua katika game, na wote kwa pamoja kama wasipofanya kazi kwa bidii, basi mafanikio haya hayataonekana ambayo mimi ninayoongelea katika siku ya leo. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.